Nataka nikusaidie kitu kimoja.
Naam.
Help you one thing.
Kwa sababu baraka zako zimezuiliwa mipakani.
Ndio.
Kila ukitaka kuvuka unarudi.
Every
Ni kweli.
Kuna watu wengi wa ng'ambo wanataka kufanya kazi na wewe.
time you want to cross over, you get back. There are people brought that wants
Ni kweli.
Shida yake hatoi fungu la kumi. Kwa hiyo hana kitu kinachoitwa spiritual power kwenye uchumi.
not a tithe. She does not pay tithing to power and finances.
Huyu uchumi wake ni wa dola. Wewe umetoka Kenya?
She has a dollar finance.
Huyu sio wa hela za Kenya. Nakwambia ukweli, hela zake ni za ng'ambo.
She's not of Kenyan shillings. I tell you the truth.
Ni kweli.
Tatizo alilonalo ni moja tu, nyota ina umeahidiwa vitu havifiki.
The problem that she has, things are
Ni kweli.
Na mimi siruhusu ifike mpaka ulipe fungu la.
promised to you and they not get unto you, and I not allow you pay your tithe.
Nitakupa mchungaji.
Na hii inakuaga tamu ambayo unaninyima. Yaani ukizuia sio shida, sio mimi.
The problem is not me, the problem is you're blocking yourself.
Shida ni wewe unajizuilia baraka zako. Umeelewa mwanangu? Nini?
Hawa ni madada zangu wale walionilea. Mimi nilizaliwa nikaitwa Sara Ibrahim, lakini wazazi wangu walifariki, sikuwaona. Kisha wale walionilea wakanigeuzia jina wakaniita Fatuma Ismaili Muhammad.
Ndio maana hela yako haikufikii.
Your money is not reaching unto you.
Na ndugu yangu alikuwa anaitwa Jackson Ibrahim. Ndugu yangu tumezaliwa mapacha.
Nani kakutuma kwangu?
Who has sent you to me?
Ayayaya.
Na tunafanana?
Do we resemble that?
Sijatumwa na mtu, ila nimetafuta TikTok. Nilikuwa mgonjwa, nilikuwa St. Mary kule Nairobi, Kenya, Lang'ata kwa Raila. Ndio nilikuwa naambiwa nimepigwa picha, nimesahau mahali tulikuwa tumelala, nitakuja naye. Nikaambiwa niko na nimefura heart attack. Nikaambiwa nikikosa kufanya operation itakuwa ni kansa. Nimekuja hapa tarehe 14 mwezi wa 3, ukanipa mafuta na
Nikakupa mafuta.
damu ya Yesu. Alafu nikaenda nikatumia vile nilikuwa naumwa sana. Uliniambia niachilie hapa. Nikaachilia. Alafu wakati nimerudi huko sasa, mimi ndio nimekuja na mamangu mdogo huyu.
Oh, ni wewe. Wai, sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Sasa nini kimetokea kwako?
Sasa nikakunywa ile damu na nikachanganya na ile mafuta, hata mafuta ya kupaka ya Vaseline, nikawa najipaka tu. Sasa siumu, ila naumwa nyuma, chungu watokea nyuma.
Hii imeisha na hujanipa fungu la 10. Na unataka nitoe hii, sitoi. Sitoi. Kansa imeisha. Pe Yesu makofi mazuri.
Cancer. Celebrate Jesus for that healing.
Hiyo sio makofi ya kuondoa kansa.
Those of the
Pigia Yesu makofi, sio mimi.
Glory to Jesus.
healer. Celebrate Jesus for that healing.
Hallelujah, hallelujah.
She has used anointing oil and the blood of Jesus, and she has received healing from cancer.
Yasiyowezekana kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa Mungu inawezekana.
One man's hand. It is.
Ongeza zaidi makofi kwa Yesu.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Na sasa hivi nitawapa mafuta ya kwenda kutumia leo.
And right now I give you anointing.
Oh yes.
Ukiamka asubuhi unakuta ukuta umeanguka.
As you get morning, you find the walls are down.
Ayayaya, makofi zaidi.
Amen.
Mimi siwezi kuhalalisha mema wakati kuna mabaya ndani yangu.
I can never authorize good while there That's why now the problem is only one
Mwanangu, na sasa wewe shida yako ni moja. Hii sitoi mpaka upatane na Mungu. Wewe Mungu anakuona mwizi.
for the sight of God.
Malaki sura ya 3 mstari wa 9 na wa 11.
Malachi 3.
Vipi mama?
Poa.
Sitoi hii.
Kile unataka mimi nitakupa. Mungu afungue njia zangu zote. Kila kitu amefunga shetani. Mimi nimesoma sana kweli.
Mimi hata useme nimesoma sitoi chochote.
Nisaidie baba, nisaidie ndugu yangu.
Unajua huyu kesi alionayo sio kati yake na shetani.
You carrying is not from the devil.
Yaani shetani anachezea mpira ambayo ashacheza yeye mwenyewe.
The devil it as a
Na uzuri malango ya Mungu yako wazi kwake. Akitii tu atakula
Nisaidie, nisaidie
playing ground.
mema ya nchi.
If she
ndugu yangu
Mpe
obeys, things will be
Jackson.
Yesu makofi mazuri.
okay.
Kitabu cha Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 9 inasema, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Celebrate Jesus.
Mstari wa 10 nasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Mstari wa 11 nasema, nami kwa ajili yenu
Nitamkemea yule alaye, huyo anayekuambia twende hospitali anachukua hela na uponi.
nitamkemea yeye alaye.
I will rebuke the devourer, the one who is telling
Alichukua 13,500 na sijapona.
Na hujapona. Na mimi ni huyu aliyechukua kansa na hujampa hela.
and you are not healed. The one who has delivered you from cancer and you have not paid your tithe.
Tega amepigwa hela, yule ni roho walai.
Problem is,
Fahari yako kwenye madhabahu ni kuambia watu ukweli. Ukitoka hapa nyota inawaka.
from here your star will shine.
Oh yes. Hallelujah, hallelujah.
Sawa mama?
Are we together?
Unatakiwa arekebishe. Pastor yuko wapi? Kaa na huyu mama, usiogope. Hivi
Do not fear.
Hawa wanisaidiangi.
mimi sikoko hivyo. Msaada wako ni Mungu.
Your help is from God.
Huyu dada ana nyota. Anachotakiwa tu ni maarifa. Sema amina.
She only needs